Ikiwa tuna breaking news tofauti tofauti, tuna breaking news ya Sabaya, tuna breaking news ya Lavalava kuachia ngoma tarehe 23, tuna breaking news ya Lukamba kuweza kusema kwamba ataitisha press kwa sababu ameamini kwamba Marekani sio Chanika. Lakini pia tuna breaking news kuhusiana na mambo mengine mengi ambayo yanaendelea. Sasa hukumu ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili wamehukumiwa kwenda jela miaka 30 baada ya kupatikana na hatia katika makosa matatu ambayo mawili ni unyang'anyi wa makundi na la tatu ni unyang'anyi wa kutumia silaha. Taarifa zaidi zinaendelea kadri ambavyo muda unazidi kuendelea. Lakini katika mengi ambayo sasa hivi yako kwenye mitandao ya kijamii, ukiachia mbali Ole Sabaya kuweza kuhukumiwa, na alipewa nafasi Sabaya alivyokutwa na hatia akapewa muda ajitetee ili apunguziwe adhabu, akaiomba mahakama imuonee huruma, kwani sio yeye bali alikuwa anatekeleza maagizo ya mamlaka yake ya uteuzi. Na ana mchumba, walikuwa wafunge ndoa na mahari ameshalipa. Na kiukweli mkuu huyo wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake ambao tayari wamepokea kifungo cha miaka 30 jela pamoja na viboko kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha. Kuna mengine mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tutayazidi kuyajua. Amekuja Mange Kimambi na watu baadhi ambao wamenyanyasika kwa namna moja au nyingine. Na kwa upande wa Mange Kimambi, dada wa taifa amesema kudadeki, ila kama Sabaya kapewa 30, Bashite anatakiwa apewe 50. Haki vile kati ya Sabaya na Bashite, Bashite alikuwa mara 100 ya Sabaya. Jamani, tunaomba haki itendeke na kwa Bashite pia. Naomba nirudie kusema kuwa nimekoma kabisa kutaka viongozi vijana. Acha tu wazee wetu waendelee kutuongoza. Kipindi cha Magu ni vijana ndo waliosimamia uovu wote, uonevu wote, na ndo walikuwa mstari wa mbele katika kubadili katiba. Wazee kidogo walikuwa wanajitahidi, ila ndo hivyo wakawa wanaambiwa staafu wakae kimya. Haki nimekoma kabisa na viongozi vijana, sitaki hata kuwasikia. Ni dash na nusu, ndivyo ambavyo alimalizia. Lakini hizo ni moja tu kati ya story na pointi za wakereketo wale ambao wameweza kukuzwa na haya mengi ambayo yalikuwa yametokea katika misukosuko baadhi. Lakini katika breaking news ni hiyo aliokuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake kuhukumiwa kifungo cha maisha miaka 30 jela pamoja na viboko kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha. Mimi ni entertainer wako DJ Dodo. Bye bye.